Yes, nafikiri baada ya mchezo wa dabi kumalizika, taarifa zilianza kusambaa juu ya tukio la nyota wa Simba Bernard Morison kuingia katika mapigano ama katika ugomvi na mashabiki wa Young Africans katika nje baada ya mchezo kuweza kumalizika, na taarifa zikaeleza kwamba kuna shabiki mmoja ambaye amejeruhiwa na Bernard Morison na kitu chenye ncha kali baada ya kuingia katika mzozo huo, na inasemekana mashabiki walikuwa wanamzomea Bernard Morison, inasemekana. Lakini pia taarifa zimethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Temeke, mkoa wa kipolisi wa Temeke, ambaye amezungumza na kusema ni taarifa za ukweli na Bernard Morison alikuwa anashikiliwa juu ya tukio hilo. Sasa watu wengi wamekuwa na assumptions tofauti tofauti juu ya swala hili, wengine wakimwattack Bernard Morison kuhusiana na sakata hili, lakini hatujui exactly kitu gani kilitokea. Kitu ambacho pengine Bernard anaweza akalaumiwa ni kwa nini hakuondoka na wenzake katika basi la pamoja la timu, kitu ambacho pengine kilihatarisha usalama wake yeye kama mchezaji, kwa sababu tunajua mchezo ule dabi ilikuwa na mashabiki wengi, lakini mashabiki sio wa Simba tu, na kuna mashabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo hiyo pengine inawezekana ni changamoto, lakini hatujui pia nyuma ya pazia kwa nini Bernard Morison aliondoka mwenyewe, sababu ipi ilipelekea aweze kuondoka mwenyewe kama mchezaji binafsi. Lakini mwisho wa siku pia hatujui ni kwa kiasi gani ambavyo kesi itaendelea, kwa sababu kila mtu anatoa assumptions na mambo haya yakishafika katika vyombo vya dola, basi ni vyema tukawachia wakafanya kazi yao. Nimeona Hassan Bumbuli akisema viongozi wa Simba watafanya kila linalohitajika waweze kumtoa Bernard Morison, lakini pia amezungumza kauli nyingine. Lakini pia ukiingia kwenye social media, mashabiki wanazungumza kadiri ambavyo wanaweza. Wengine wanasema Simba waachane na mchezaji huyu ambaye amekuwa ni mkorofi na tabia nyingi mbaya. Lakini pia mashabiki wa Yanga wamekuwa wanasema viongozi wao waingie katika kesi hiyo na kuweza kuhakikisha Morison anachukuliwa hatua stahiki na vitu vingine vingi ambavyo watu wana comment katika social media. Lakini kama nilivyokuambia, ni vibaya kuzungumzia kitu ambacho hatujui deep, yani kilianzaje na kimeishiaje. Kwa hiyo tusubirie mamlaka zinazohusika waweze kufanya uchunguzi na kisha baadaye maamuzi yataweza kufanyika. Hem, niachie comment yako wewe katika kesi hii una lipi la kuzungumza kutokana na haya yaliyotokea?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,